Familia ni nyumba ya Mungu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karol Lwanga, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa moja kwa moja kutoka hapa seminarini, na leo ungana nami Frateri Japhet Celestini Mapesa tusafiri pamoja katika kipindi hiki. Na kabla ya kuendelea, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Mpendwa msikilizaji, karibu ungane nami katika kipindi hiki ambapo leo tutazungumzia juu ya madhara kwa wanawake yatokanayo na unyanyaswaji wa majumbani. Unyanyasaji kwa mwanamke ni jumla ya mambo yote na hali zote anazoweza kufanyiwa mwanamke kinyume na utu wake na hadhi yake ya kijinsia. Unyanyaswaji dhidi ya mwanamke unasalia kuwa kitendo cha ukatili ambacho kinawakumba wanawake 3 kati ya 10. Na hizi ni takwimu ambazo zilitolewa na Siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2024 kuwa kati ya wanawake 10 unaokutana nao, wanawake 3 wamekuwa ni wahanga wa matukio ya unyanyaswaji na hasa wa majumbani. Katika mfululizo wa vipindi vilivyopita, basi tuligusia kwa undani maana ya unyanyasaji dhidi ya mwanamke, na hapo tuliweza kueleza kwa kina juu ya unyanyasaji na ni akina nani wanafanya vitendo hivi vya ukatili kwa mwanamke. Kumbe kwa namna ya pekee siku ya leo tuzungumzie kwa mapana zaidi madhara yanayotokana na unyanyasaji wa wanawake, hasa ule unyanyasaji wa majumbani. Lakini kabla ya kuzungumzia unyanyasaji huu au madhara yanayotokana na unyanyasaji huu, basi tuzungumzie kwanza juu ya aina za unyanyasaji wanazofanyiwa wanawake, lakini pia nini ni sababu ambayo inapelekea vitendo hivi vya kikatili dhidi ya wanawake, na ndipo basi tutazungumzia kwa mapana juu ya madhara yanayotokana na unyanyasaji wa wanawake. Unyanyasaji wa majumbani dhidi ya mwanamke unahusishwa sana au unasababishwa sana na hali ya kimahusiano, mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, na hali ya mwanamke kunyanyaswa na mwenzi wa ndoa. Na unyanyasaji huu huonekana katika hali ya kutawaliwa hasa kimabavu katika nyanja za kimwili, kimahusiano, kiuchumi, kisaikolojia na kiakili. Mara nyingi wanaofanya vitendo hivi vya kikatili huwa na lengo la kudai utawala na umiliki juu ya wale wanaofanyiwa, yani wanawake. Kumbe unyanyasaji kwa asilimia kubwa unatokana na mahusiano kati ya wanawake na wanaume katika familia, yani baba na mama au mke na mume. Na ikipelekewa hasa na mfumo dume ambao umetawala katika jamii zetu nyingi za Kiafrika, utakuta kwamba baba anataka kuonekana yeye ni mkubwa katika familia. Sasa katika kudhihirisha ile hali ya kuonekana yeye ni mkubwa, basi hapa na pale vitendo vya unyanyasaji huibuka katika familia zetu. Basi tuangalie aina za unyanyasaji ambazo wanawake wanakuwa wanafanyiwa majumbani. Unyanyasaji wa majumbani dhidi ya wanawake unajidhihirisha katika hali tofauti tofauti, na takwimu pia zinaeleza namna mbalimbali ambavyo unyanyasaji huu unatokea. Kwanza ni unyanyasaji wa kingono. Na hapa wanawake wamekuwa wakilazimishwa kushiriki shughuli za kingono kinyume na ridhaa zao. Lakini pia matendo ya ukatili, mfano ubakaji na usaliti katika ndoa. Haya yote yanachukuliwa kama unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake katika familia au katika majumba yetu. Tukiachana na unyanyasaji wa kingono, kuna unyanyasaji wa kimwili, ambapo hapa tunazungumzia tabia zote zinazofanywa dhidi ya mwanamke ambazo zinalenga kumuumiza moja kwa moja kimwili, ikiwemo kumnyima mahitaji ya lazima kama vile chakula, malazi, makazi, Pia kupigwa na hata kuumizwa vibaya na hivyo kupelekea majeraha makubwa na hata ulemavu wa kudumu na muda mfupi katika miili yao wanawake. Kwingineko katika familia ni kutengwa kwa wanawake. Wakati mwingine wanawake wamekuwa wakitengwa na kunyimwa fursa ya kuonana na watu mbalimbali, hasa ndugu, jamaa na marafiki, na kunyimwa hata fursa ya kuhudhuria matukio ya kijamii na mahali pengine kunyimwa hata uhuru wa kushiriki shughuli za kijamii. Hili linaendana pia na kunyimwa uhuru wa kufanya chaguzi binafsi, kuamua nini wanapenda na nini hawapendi, kuelezwa nini wavae, nini wasivae, au nini wafanye na nini wasifanye. Hii yote pia inachukuliwa kama unyanyasaji na ukitokea hasa katika familia zetu. Aina nyingine ni ya unyanyasaji dhidi ya wanawake wa majumbani ni ile ya kutumia maneno makali, kugombezwa, kutukanwa, kulaumiwa, kujibiwa kwa hasira hasa na wenzi wao, pia kutumia udhaifu au mapungufu fulani fulani kwa kuwatendea vibaya. Na hii inatokana hasa pale mwanamke anapoonekana kama kigezo cha kulaumiwa, basi anapewa hiyo haki au anakuwa ni sababu ya kunyanyaswa. Kwa mfano, ikionekana mwanamke ana kiwango kidogo cha elimu au anachangia mapato kidogo kiuchumi katika familia, basi inakuwa pia sababu ya kumfokea na ni aina pia ya unyanyasaji hiyo. Na aina nyingine ambayo wanawake wanakutana nayo ya unyanyasaji wa majumbani ni ile inayotokana na tamaduni zetu za makabila mbalimbali, ambapo hapa wanawake huonekana kama wana wajibu na haki ya kutawala kila kitu katika familia na kuwa na utawala juu ya kila mtu katika familia. Hapa mwanamke anakosa kabisa sauti ya kuzungumza jambo lolote katika familia. Na katika lugha nyepesi au lugha rahisi tunapenda kutumia mfumo dume. Basi katika mfumo huu, hasa katika jamii zetu nyingi za Kiafrika, mwanaume anakuwa yuko juu ya kila kitu. Anatoa maamuzi yeye, anaamua ni nini afanye, anaamua ni nini mwanamke afanye na nini asifanye, bila kusikiliza upande wa pili wa mwenzi wake. Na tunasahau hata agizo la Mwenyezi Mungu kuwa mwanaume na mwanamke wakiwa pamoja ndo wanakamilishana. Akisimama mmoja hawezi kukamilika. Kwa mfumo dume umekuwa sababu kubwa sana ya unyanyaswaji wa mwanamke. Lakini mwisho tukizungumzia hizi sababu, tunazungumzia pia juu ya unyanyasaji wa kiuchumi, ambapo mwanamke hutawaliwa kabisa kuhusu namna anavyoweza kutumia pesa au mapato mbalimbali yanayopatikana katika familia. Na hii inaenda zaidi, wakati mwingine mwanamke ananyimwa fursa ya kufanya shughuli halali za kiuchumi kwa ajili ya kujitegemea na kuitegemeza familia kwa ujumla. Utakuta kuna baadhi ya wanaume katika familia hawaruhusu kabisa wake zao kufanya biashara mbalimbali, wakidai labda zinaleta aibu. Lakini kwa kufanya shughuli hizi, wanawake wanaweza kuwa sehemu ya kuchangia mapato ya familia, na kwa kuchangia mapato ya familia basi familia inaweza ikaendelea zaidi kiuchumi. Kumbe kunyimwa fursa ya kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara au za kiuchumi tunaichukulia pia kama ni unyanyasaji dhidi ya mwanamke, na kitendo hiki kimsingi hakifai. Kwa ujumla, wapendwa wasikilizaji, unyanyaswaji huu dhidi ya wanawake hufanyika ukipelekea hasa na kile kinachoaminika kuwa wanawake hawezi kuwa na nafasi yoyote kuongoza au kushauri katika familia nini kifanyike na nani afanye na afanye kwa namna gani, kwa jinsi hii au jinsi ile. Kumbe unyanyaswaji dhidi ya mwanamke umekuwa ukiendelea kushuhudiwa kila mahali katika nyanja tofauti tofauti. Sehemu kubwa ambapo madhara haya ya unyanyasaji dhidi ya mwanamke umeshuhudiwa ni katika familia zetu, na ndio maana leo tunazungumzia unyanyasaji wa mwanamke hasa katika familia zetu au majumbani, kama tunavyoweza kutumia maneno mengine kutamka juu ya ukatili huu. Basi baada ya kuona sababu mbalimbali zinazopelekea vitendo hivi vya ukatili katika familia zetu, sasa tuone ni sababu gani zinazopelekea matendo haya yaweze kufanyika au vitendo hivi vya ukatili viweze kufanyika kutoka katika familia zetu. Tafiti zinatoa sababu nyingi kujibu hoja hii, na sababu ya unyanyasaji dhidi ya wanawake majumbani. Tofauti na sababu hizi, pengine sisi tumekuwa mashuhuda wazuri na tungeweza kueleza kwa kina juu ya suala hili, kwani katika hali fulani fulani tunafahamu nini kinaendelea katika familia zetu. Tumekuwa mashuhuda wa moja kwa moja, na kwa vile wengi tunatoka katika familia, mara nyingi tunafahamu nini kinatokea kule. Yawezekana kuna mambo yanatokea katika familia pasi na sisi kujua, na tunashindwa kujua kama ni unyanyasaji, lakini ndio hali hiyo. Sasa tuone mambo machache ambayo katika haya tutaweza kupata ufahamu kuwa ni sababu zinazopelekea matendo haya ya kikatili kutokea katika familia zetu. Kwanza ni kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya mahusiano ya kijinsia. Kukosa elimu ya kutosha kuhusu mahusiano ya kijinsia kati ya wanawake na wanaume inapelekea kuwa miongoni mwa sababu zinazopelekea kuendelea kuwepo kwa tatizo hili la unyanyasaji dhidi ya wanawake. Wanaume wengi hudhani kuwa wanawake wameumbwa kutawaliwa tu na hakuna namna ambayo wangeweza aidha kushauri au kuongoza jambo fulani katika familia. Na kila wanapojaribu kufanya hayo huonekana kama wanadharau, na hapo masuala ya unyanyasaji basi huibuka. Kumbe hakuna elimu ya kutosha juu ya mahusiano ya kijinsia kati ya wanawake na wanaume katika jamii zetu. Na kutokana na ukosefu wa elimu hii, basi wakati mwingine inapelekea vitendo hivi vya unyanyasaji kuwa mwingi katika familia zetu. Na pia matumizi ya vilevi kupita kiasi, na hapa tunazungumzia kwa upande wa wanaume. Hii inatajwa pia kuwa miongoni mwa sababu kubwa. Wanaume kwa asilimia kubwa wamebainika kuonyesha tabia za kimabavu au za kikatili kwa wenza wao wa ndoa, yani wanawake, kila wanapokuwa wametumia vilevi kwa hali ya juu, tunaweza tukasema ulevi. Matokeo yake hujikuta wakilazimisha, kutumia nguvu, kupiga, kutukana na kufanya uonevu kwa wenzi wao wa kike. Kwa hiyo matumizi ya vilevi kupita kiasi imekuwa pia ni sababu kubwa inayopelekea kutokea kwa vitendo hivi vya ukatili katika familia zetu, na wanaofanyiwa zaidi wakiwa ni wanawake, wakifanyiwa na wenza wao wa kiume. Sababu nyingine ni mtazamo usio sahihi wa kijinsia. Katika jamii zetu nyingi hasa za Kiafrika, wanawake huonekana kama watu dhaifu wanaotakiwa kutawaliwa katika nyanja zote. Hii inapelekea wanawake kuwekwa tabaka la chini na wanajamii wengine, yani wanaume. Na katika familia zetu mtazamo huu hasi huendelea kwa kiasi kikubwa na kuathiri wanawake. Na hii inaonekana sana katika familia zetu hata leo. Ukiangalia mfano ni katika familia zetu, wakati mwingine namna ambavyo watoto wa kike na wa kiume wanavyochukuliwa katika familia ni tofauti. Kuna namna fulani fulani utaona watoto wa kiume labda wakipendelewa kufanya mambo fulani na wa kike wakionekana kuwa ni dhaifu. Kwa mtazamo huu ambao kimsingi sio sahihi unaendelea kukua na kujijenga baina ya wanafamilia, na wanapokuwa wale watoto wakiwa watu wazima wanauchukua pia katika maisha yao na wanauendeleza. Na hii inakuwa ni sababu ya unyanyasaji na vitendo vya ukatili katika familia zetu. Sababu nyingine ni kutokujiamini kwa wanaume. Baadhi ya wanaume wamekuwa na hofu kuhusu wenzi wao, na matokeo yake wanajikuta wakitumia mabavu katika kutafuta kuonekana wao ni wakubwa katika jamii au katika familia. Mwanaume hauna sababu ya kumwambia mke wako kwamba mimi ndio mume katika hii familia. Inajulikana kwamba wewe ndio mwanaume na basi tuseme wewe ndio kichwa cha familia. Kutokana na sababu za kutokujiamini, utakuta mwanaume anasema mimi ndio baba wa familia hii, kwa hiyo ninapoongea mnisikilize. Hii ni kukosa kujiamini na matokeo yake hupelekea vitendo vya unyanyasaji kwa wenza wao, yani wanawake. Kutokujiamini hupelekea wanawake kunyimwa fursa za kuchangamana na wengine na hata kufanya shughuli za kuwaingizia kipato kwa ajili ya manufaa na familia nzima. Baadhi ya wanaume wanaonyima wake zao fursa za kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kibiashara, wakifikiri kwamba watakapoenda kufanya huko basi watawasaliti katika ndoa zao. Kwa mtazamo huu ambao sio sahihi umepelekewa hasa hasa na ile hali ya wanaume ya kutokujiamini. Kumbe wanaume basi tunapewa rai kujiamini hasa katika mahusiano, kutoa nafasi au fursa kwa wanawake basi kuweza kuchangamana na wengine na kufanya shughuli mbalimbali ambazo basi zitaweza kuleta maendeleo katika familia na katika jamii kwa ujumla. Basi baada ya kuona aina za unyanyasaji wa wanawake na sababu zinazopelekea, tuone sasa madhara yanayotokana na unyanyasaji wa wanawake katika familia zetu. Na hapa tutatenga mara mbili, madhara ya kimwili na madhara ya kiakili. Wanawake wamekuwa wahanga wakubwa wa athari mbalimbali za unyanyasaji katika familia zetu. Hatari zaidi ni kile kinachoonekana kama hali ya mwanamke kufikia hatua ya kuzoea kabisa ukatili huu na kuona kama ni kitu cha kawaida katika maisha ya kila siku.
Hii hutokea pale ambapo mwanamke anavumilia sana na inafika wakati anaona kuwa yale matatizo anayoyapitia ni ya kawaida. Kwa hiyo anaweza akaendelea kuyavumilia, sio kwamba anapata furaha kuyapata, lakini anaona ni hali ya kawaida kila siku. Kwa hiyo anaamua kama kuyazoea. Hali hii ni mbaya kwa sababu inaathiri mfumo mzima wa akili ya mwanamke, lakini pia mfumo mzima wa maisha yake. Kumbe ukatili wa majumbani una athari kubwa sana katika afya ya kimwili, lakini pia afya ya kiakili ya mwanamke ambaye kimsingi ndiye mhanga mkubwa sana katika jambo hili. Tuangalie madhara ya kimwili yanayotokana na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Kutokana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji hasa kwa mwanamke, yako madhara mengi ya kimwili ambayo yanawakumba wanawake na kupelekea athari zaidi, na kubwa zaidi ikiwemo hata kifo. Madhara ya kwanza ni kusababishiwa majeraha ya kimwili. Kutokana na kupigwa, wanawake wamejikuta wakiathirika kimwili, ikiwemo kusababisha majeraha mbalimbali katika miili yao, kusababisha makovu ya kudumu, mivunjiko, ulemavu, kupoteza baadhi ya viungo mbalimbali vya mwili kwa sababu ya kipigo, kuachiwa michubuko na michirizi na majeraha mwilini, na wakati mwingine hata kuchomwa moto. Tumesikia kesi nyingi zikitokea katika jamii zetu, wanaume wakitumia nguvu kuwapiga wenza wao na kuleta madhara makubwa katika familia. Matokeo ya madhara haya ya kimwili husababisha kupunguza kama sio kufisha kabisa uwezo wa mwanamke wa kufanya kazi, na matokeo yake mwanamke hupoteza uwezo wa kujipatia kipato. Majeraha pia kama matokeo ya ukatili husababisha hali ya aibu kwa mwanamke, na wakati mwingine hujitenga na marafiki, jamii na ndugu. Utakuta kutokana na kwamba mwanamke labda amepigwa na amepata majeraha fulani, kwake inakuwa kama aibu. Anashindwa kuchangamana na wenzake kwa uhuru na anashindwa kuonyesha ile hali ya kuchangamka anapokuwa na wengine. Wahanga, yani wanawake, huweza pia kupata dalili za kuugua, ambapo kutokana na vitendo hivi vya unyanyasaji wanapata madhara hayo. Kwa mfano, maumivu makali ya kichwa, maumivu ya tumbo au nyonga na uchovu kwa muda wote, hivyo kuwafanya kushindwa kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwingineko, wahanga huweza kupata maambukizi ya magonjwa ya ngono na hivyo kuwasababishia maumivu makali wakati wa kujifungua. Na kinachosikitisha zaidi ni kuwa ukatili dhidi ya wanawake majumbani hupelekea hata kifo kwa wahanga, yani wanawake. Umeona katika jamii zetu wanaume wakiwaua wake zao kutokana basi na sababu ndogo ndogo zinazotokea katika familia. Kumbe huu ni unyanyasaji na jamii kwa pamoja inatakiwa kusimama na kuupinga kwa sababu haufai na unawakandamiza baadhi ya watu katika jamii, hasa wanawake. Baada ya kuona madhara ya kimwili yanayotokana na vitendo vya unyanyasaji wa mwanamke, sasa tuone madhara ya kiakili. Kutokana na vitendo vya unyanyasaji, wanawake hujikuta katika hali ya hatari ya uwezekano wa kupata matatizo ya afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili kama nilivyozungumza hapo awali, inatokana na ile hali ya mwanamke kuendelea kuyapokea yale maumivu, kupokea vitendo vya ukatili anavyofanyiwa, na inafika mahali anajenga ile hali kama ya kuzoea kile kitu. Sasa anapojenga ile hali ya kuzoea, anatengeneza matatizo ya katika mfumo wa akili, hasa msongo wa mawazo uliopitiliza. Na hapa katika lugha ya kitaalamu tunaita post traumatic stress disorders. Hii inatokea kwamba anatengeneza msongo wa mawazo uliopitiliza na anakuwa muda wote hajachangamka, hawezi kufikiria kufanya mambo vizuri katika jamii, na mwisho wa siku hata hawezi kujiendeleza au kuendeleza familia yake. Lakini pia eating disorders au substance use disorders, yani matumizi ya vilevi au dawa za kulevya. Kutokana na matatizo anayokuwa anayapata, akiona kwamba akitumia labda vilevi au dawa za kulevya atakuwa anapata ahueni fulani kutokana na mawazo anayoyapitia. Kumbe hii inakuwa ni changamoto kwake. Kwa wanawake walioathirika kutokana na unyanyasaji wa majumbani wanajikuta katika hali ya kushindwa kutolea maamuzi maisha yao au kufanya chaguzi fulani katika maisha. Sababu kubwa ikiwa ni kuogopa vitisho ambavyo wanahisi watakutana navyo kama watachukua maamuzi hayo. Hata kama ni wewe ukiwa unatishwa kila siku kufanya kitu fulani, mwisho wa siku utajikuta unashindwa kabisa kufanya hicho kitu. Kwa kutokana na kushindwa, basi utajikuta hata fursa zako ambazo ungependa kuzitumia au ungeweza kuzitumia zikakuletea mafanikio katika maisha, hauzitumii kabisa, na unabaki nyuma kila siku, hauwezi kuendelea. Wanawake wengi wameshindwa kujieleza kuhusu mahitaji yao binafsi, huku muda mwingi wakilazimika kufanya si maamuzi yao, bali ya wale wanaowashurutisha au kuwanyanyasa. Wanawake wengi wameshindwa kujieleza kuhusu mahitaji yao ya binafsi, huku muda mwingi wakilazimika kufanya si maamuzi yao, bali ya wale wanaowashurutisha au kuwanyanyasa, na hii hupelekea kushindwa kupata mahitaji msingi ya maisha yao na hata ya watoto wao. Utajikuta katika familia zetu mambo mengi wanayofanya wanawake si kwamba wamependa kufanya wao, ila ni kutokana na wanashurutishwa na waume zao au na wanajamii wengine na wanafamilia wengine, wanajikuta wanafanya mambo hayo na kushindwa kusimamia maamuzi yao au kushindwa kusimamia mawazo yao. Madhara ya kiakili ni mabaya na makubwa, kwani hata kama ukatili wa kimwili utapungua, akili huendelea kushikilia kuwa huenda kuna siku mhanga au mwanamke atakutana na matatizo ya ukatili wa kijinsia. Mwanamke anapoathirika kiakili au mtu yote anapoathirika kiakili ni hatari sana, kwa sababu akili inaposhikilia jambo ni ngumu sana kubadilisha na kuweka katika mlengo mwingine. Kumbe madhara haya ya kiakili ni hatari sana na ni mabaya kwa mwanajamii yoyote yule, lakini hasa tukimzungumzia mwanamke katika namna ya pekee. Wanawake wamejikuta pamoja na ukatili huu kubaki na kuendelea kuishi na wenza wao, kwa sababu kubwa ikiwa ni watoto walionao tayari, kwamba wasingeweza kuwaacha. Vinginevyo, kwa sababu ya kutegemea msaada wa kiuchumi, bado wanawake wameendelea kubaki katika nyumba au familia ambamo ukatili huu umekuwa ukifanyika. Utaona katika jamii zetu wanawake kweli wananyanyaswa sana, lakini hawawezi kutoka kwa sababu wana watoto wao. Wakati mwingine pia hali za familia wanakotoka si nzuri, na tamaduni zetu za Kiafrika, mwanamke ukitoka mahali ulikoolewa utaonekana kama vile hauna adabu, hauna heshima katika jamii. Kwa hivyo sababu zote hizi zinawafanya wanawake kuendelea kuvumilia, wakiendelea kuumia, lakini suluhisho lake linakuwa ni dogo na haliwafikii wengi kwa wakati. Madhara ya ukatili huu si tu yanawaathiri wanawake, bali watoto pia. Watoto wamekuwa wahanga wakubwa katika ukatili huu unaofanyika majumbani kwetu. Hii ni kwa sababu katika jamii nyingi akina mama au wanawake kwa ujumla wamekuwa karibu sana na watoto wao, na hii inapelekea kuwa pale ambapo mama au mwanamke ataathirika kutokana na unyanyasaji unaofanywa dhidi yake, mtoto kwa upande mwingine atafikiwa na athari hizi, hata kama sio moja kwa moja. Utakuta katika jamii zetu na katika familia zetu mara nyingi watoto wanakuwa karibu sana na mama, tungesema, kuliko akina baba. Kwa hiyo mwanamke anapopitia athari mbalimbali au changamoto mbalimbali za unyanyaswaji katika familia, athari hizi zinaenda moja kwa moja pia kwa watoto. Utakuta wengine hawapati elimu vizuri, hawapati mahitaji ya msingi kama watoto vizuri, kutokana na kwamba changamoto zinazotokea katika familia, hasa kunyanyaswa kwa wanawake au akina mama, inapelekea kwamba watoto wanaathirika katika namna moja au nyingine. Kumbe kama jamii inabidi kusimama na kuendelea kuangalia wanawake katika jicho la upekee, kwa sababu mwanamke katika familia ana nafasi kubwa sana. Na tunaposema ana nafasi kubwa hatumaanishi kuwa mwanaume hana nafasi, hapana. Na ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anapomuumba mtu, anamuumba mtu mke na mtu mume. Na katika kuwaumba inaonekana si vema mmoja kukaa peke yake, lazima wawili hawa waungane na wawe mwili mmoja. Na huo ndio tunaita ukamilishano. Kwa hiyo anapokuwa mwanamke na mwanaume wanaunganika na wanakamilika na wanaweza wakatengeneza kitu kizuri. Kwa kuhitimisha, hatuwezi kukataa kuwa wanawake wanao nafasi kubwa sana katika jamii zetu kwa ujumla wake. Hatuwezi kukataa, huu ni ukweli, wanawake wana nafasi kubwa sana. Na tunaposema wana nafasi kubwa sana, kama nilivyotangulia kusema, hatusemi kuwa wanaume hawana nafasi, hapana. Bila kupepesa macho, tukubali kuwa nyumba ni mama. Mama anapokuwa nyumbani kunakuwa na amani kwa watoto na kwa watu wote, na hata familia inakuwa inafikika. Kumbe familia inamhitaji mama, inamhitaji mama sana. Na tunaposema inamhitaji mama, hatuna maana kuwa baba hahitajiki, hapana. Baba ana nafasi yake, lakini mama pia ana nafasi yake ya pekee. Kumbe mwanamke lazima tumtazame katika jicho la pekee katika familia, na tutakapoweza kumtazama mwanamke katika jicho la pekee katika familia, tutaweza kupunguza hivi vitendo vya ukatili ambavyo mwanamke anaweza kuwa anafanyiwa. Kumbe ni rai kwetu sote tuwatazame wanawake kwa jicho la upendo na kuwawezesha inapobidi kuzikabili changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo, ili kujenga jamii yenye ustawi na mlingano ulio sahihi. Kwa kuendelea kuwapatia wanawake vipaumbele mbalimbali katika jamii, Kuendelea kusikiliza shida na changamoto wanazokuwa nazo, tutawasaidia sana na kuwasaidia, na katika kuwasaidia huku basi wanafamilia wengine pia watainuka, hasa watoto, kwa sababu tumesema kuwa ukatili wanaofanyiwa wanawake wakati mwingine unawaathiri pia hata watoto katika familia. Kumbe kwa kuwasaidia wanawake tutaisaidia jamii nzima kwa ujumla na tutawasaidia na tutausaidia ulimwengu mzima kwa ujumla. Kumbe basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie pia kuendelea kuwa na ule muono angavu wa kuweza kuwaona watu wote katika jamii kuwa ni sawa na basi kuwatendea vema kadiri ya mapenzi ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, hadi kufikia hapa ndipo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Frateri Japhet Celestini Mapesa kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karol Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Ikiwa una maswali, maoni au shauri, naomba utuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda nambari 0756 47 81 78. Tuandikie kupitia nambari 0756 47 81 78. Na sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bikira Maria, malkia wa familia, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Familia, familia, familia bora yenye hofu ya Mungu ndiyo msingi imara wa miito na pia nguzo ya maisha yetu ya Kikristo. Familia zetu ziwe mfano bora.
Familia ni nyumba ya Mungu.